Fadhila ya pili kubwa ya istighfar, ikhwata al-iman, ni kwamba istighfar ni sababu ya Muislamu kupata maisha mazuri duniani. Kila Muislamu anatamani kuwa na maisha mazuri. What is the definition of good life? Sasa hivi ukimuuliza mtu, kila mmoja akupe definition, meaning of good life, kila mtu atakupa meaning yake. Lakini maana ya maisha mazuri, alhaya at-tayyiba, katika Uislamu ni maisha ambayo yanakwenda na yanafuata nidhamu ya Uislamu na yale anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaishi vizuri, unaishi kwa amani, unaishi katika hali ya upendo pamoja na watu, unatangamana na watu vizuri, unaishi na watu vizuri, unaamiliana na watu kwa vizuri. Pamoja na hivyo, kadhalika maisha yako yanakuwa hayana dhiki, hayana tabu, hayana shida. Ili upate maisha kama haya, basi Qur'ani na mafundisho ya Uislamu yanatufundisha ushikamane na istighfar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika surati Hud aya ya 3, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Takeni istighfar kwa Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mutake tauba kadhalika kwa Allah azza wa jalla. Mkifanya hivyo matokeo yake ni yumatti'ukum mata'an hasanan, atawapeni Allah azza wa jalla enyi Waislamu maisha mazuri duniani. Waislamu ambao sasa hivi wanaishi katika maisha ya tabu, maisha magumu, maisha ya dhiki, hatoki katika depression, hatoki katika stress kubwa, hatoki katika dhiki asubuhi na usiku, akitoka katika balaa hii anaingia katika balaa ile. Ili uishi katika maisha mazuri ambayo utakuwa na peace of mind, moyo wako utakuwa umetulia, roho yako itakuwa imetulia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa umakini na utulivu. Basi tushikamane na istighfar. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala anatoa, na sote kama Waislamu tunaamini ya kwamba ahadi ya Allah azza wa jalla haiwezi kuvunjwa wakati yeye mwenyewe jalla jalalu ametoa ahadi hiyo. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Maisha mazuri pia tunaweza tukayafasiri ya kwamba ni maisha ambayo ndani yake Muislamu anapata mambo anayoyataraji katika maisha. Leo kila Muislamu anatamani kuwa na riziki nzuri, tunatamani kuwa na watoto, tunatamani kupata vyakula na mambo mengine. Haya yote pia ni katika maana ya maisha mazuri, na pia yanapatikana kwa istighfar. Nuh alayhi salam, katika mitume ambao wapo katika group au category ya ulul azmi min ar-rusul, wale mitume watano ambao ni ulul azm, daraja yao iko juu kabisa, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, aliwaambia watu wake maneno yafuatayo: faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake, mkishikamana na istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni mambo yafuatayo ya duniani, maisha mazuri. Yursili samaa alaykum midraran, jambo la kwanza atawateremsheni mvua, maji ya kutoka mbinguni ambayo ndiyo sababu na chanzo cha kuleta riziki duniani. Riziki inatokamana na mvua, maji. Lao kama hakuna maji ya mvua, na maji yale ya mvua ndiyo yanayoingia chini katika ardhi yakaweza kuwekwa katika hazina, ndiyo mwanadamu baadaye akatengeneza irrigation. Lao haya maji ingelikuwa hakuna, ingekuwa hakuna njia ya mwanadamu kupata riziki katika dunia. Ndio maana aya nyingine katika suratu Dhariyat Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na riziki yenu ipo mbinguni, kutokamana na kwamba hayo ndiyo maji yanayoteremka mbinguni kuleta riziki duniani. Kwa hiyo tukishikamana na istighfar, Nuh anawaambia watu wake, mkishikamana na istighfar, Fadhila yake ni kwamba Allah atawaleteremtieni mvua ambayo ndiyo sababu ya riziki. Leo wanadamu wanahangaika katika swala la food security, katika swala la kutafuta riziki, inakuwa tabu, inakuwa shida. Ardhi ni kavu, mimea inakufa na maji yamekwama kuteremka mbinguni. Ni kwamba watu washikamane na istighfar. Yursili samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin, na atawapeni mali nyingi. Istighfar ni sababu ya kufungukiwa katika mali, biashara ya halali, muamala wa halali ambao utakuongezea riziki yako na mali yako ya halali, sababu ni istighfar. Wa banin, na kadhalika watoto. Istighfar ni sababu ya Allah azza wa jalla kukubariki na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na atawajalieni mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atawajalieni na mito inapita katika ile mabustani. Sio mabustani makavu ambayo hayana maji, ni mabustani ambayo ndani yake kunapita maji ya mito. Haya yote yanaingia katika meaning na definition of alhaya at-tayyiba, mataan hasanan, ambayo inatokamana na istighfar.